Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Katika pointi zetu nne, pointi ya tatu ni mtu atakwenda kuulizwa kuhusu mali zake, min aina iktasaba wa fima anfaqa, mali hii kaichuma vipi na kaitumia vipi. Wa fi amwalikum haqqun ma'lum wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Katika hizi mali zenu mnazozichuma, miongoni mwa yale masala manne na hizi mali zenu, kwanza mmezichuma vipi na mmezitumia vipi. Kumbe hata mali yako pia kuna mpaka wa kuichuma na kuna mpaka wa kuitumia. Na ndiyo maana ni wachache katika nchi hii ambao wana uwezo wa kutoa zaka wanatoa zaka. Wachache katika matajiri ambao wana uwezo wa kutoa zaka wanatoa zaka, ni wachache sana. Katika 100 labda unaweza ukapata 10 tu au 8. Na pia haitokuwa ni zaka kwa mujibu wa zaka kisheria, itakuwa ni kuiridhisha nafsi yake na kumbipu Mungu. Mabwana, zaka, yule aliye na fedha za zaka alitakiwa amtafute mtaalamu wa mahesabu. Zaka haitolewi holela. Zaka ni moja katika nguzo za Uislamu. Ukiikanusha moja katika nguzo za Uislamu, umekataa Uislamu. Sasa zaka haitolewi kwa matashi ya mtu. Farqun baina zakat wa sadaqa, kuna tofauti kati ya zaka na sadaka. Wakati mwingine unaweza ukatatizika wewe ukaona mbona sadaka ndiyo zaka hiyo hiyo. La, ni tamko linakubaliana. Innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin. Hapa sadaqatu hapa ni kwa maana ya zaka. Na pia uzuri wa zaka, Mwenyezi Mungu amekushasimamia na kusema wapewe zaka kina nani. Kawataja katika sura ya 9 aya 60 kama sikosei, sura Tauba, kwamba wanaopasa kutolewa zaka ni watu wanane. Kabla hujawataja, iangalie mali yako yenyewe, umeichuma vipi na umeitoa vipi. Ugumu wa zaka ni kwamba watu wanajua nafsi zao kwamba mali zangu hizi mimi kwa zaka hazipokelewi, na ndiyo maana watu hawatoi zaka. Lakini kama mali umeichuma kihalali, hiyo yenyewe itakushawishi uitolee zaka. Huwezi kulala na mali ambayo si yako. Mali yoyote iliyochuma kwa halali na muda wa kutolewa zaka umefika, ile mali yenyewe itakwambia, bwana wewe Ahmad, bwana wewe Said, bwana wewe Abdullah, muda wangu wa kutoka hapa nyumbani kwako, muda wangu wa kutoka kwenye milki yako umefika, wenyewe wanane wananisubiri. Lazima itakushawishi, lazima itakukera. Lakini kwa sababu umechanganya baina albatil wal haqi, ndipo pale ambapo ukiambiwa katika bilioni 1 hii uitolee milioni 100 au milioni 50, unajiuliza shida ile niliyoipata na kwenda maporini, kupanda mandege na kufanya ghasia zote na kuchanganya baina alhalali wal haram, alafu nikampe mtu milioni 50 tu au watu wanne milioni 50 tu. Kwa sababu zaka kisheria anapewa mtu ili ikamuondolee matatizo yake. Sasa tayari ushamuudhi Mungu kwa kuchanganya mali zako za halali na za haramu, hatokubali. Inna Allaha tayyibun wala yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kitu kizuri. Sasa kila ukimuona mtu anazo pesa nyingi tu, ukimhesabu ana mapesa mabilioni ya fedha, lakini akitajiwa zaka ndio mwanzo anakuambia bwana, watu wa TRA juzi walinifuata hapa, watu wa TANESCO walinifuata, mambo yenyewe yamekuwa magumu. Ni muongo, sio hivyo. Ni zile mali zake alizozichuma si za halali, ndio sababu yenyewe. Lakini kama ni mali za halali huwezi kusita kuitolea zaka. Ndipo pale sasa anapoamua tu mtu anatafuta watu wake wa karibu, anawapa milioni 50 50, kama ni 20 ametoa zaka huyo. Ukitangaza mbona fulani anatoa zaka sana, katoa milioni 10, katoa milioni 5. Aliyekuambia zaka yako ni milioni 10 ni milioni 5 ni nani? Zaka sio kwamba kila mtu atajua upeo wake.
Lazima utaje kiwango cha fedha zako zote ulizonazo, zimezungukwa ni mwaka sawa, ni za biashara sawa, alafu mtafute mtaalamu wa mahesabu, kila kwenye milioni 1 au milioni 2 kunatolewa kiasi gani. Yawezekana una milioni ambazo hazitolewi zaka kiasi hicho. Ndiyo pale sasa mtu anaamua tu yeye mwenyewe kuja kuwasaidia na kuwapa sadaka, alafu anaongopa kwa Mungu kwamba ni zaka. Ghishi hii unajifurahisha nafsi yako. Na zaka haipewi mtoto wa ammi wala mtoto wa mjomba wala mtoto wa shangazi. Mabana, zaka wanapewa watu wanane ambao ni maarufu katika Qur'ani, wala hawana matatizo tena. Basi watu wanane hawa tunaanza na wale wa hali ya chini kabisa. Tena basi watu wanane hawa hawapewi pesa ya kula, wanapewa pesa ya kuondoa umaskini wao mwakani, na wao watoe zaka. Ifrid, mtu ambaye hana uwezo wa kutoa zaka, unataka kwenda kumpa labda milioni 5. Huwezi kumpa milioni 5 kwanza kuwa kuna jopo la wanawachuoni la wataalamu wa biashara, aulizwe mtu huyo, bwana wewe kiasi gani kinakutosha kutengeneza au kuunganisha au kuzungusha biashara? Sio akapewa tu amezila kisha kutwa anarudi tena. Mtume hakufanya hivyo. Mtume amewahi kuwapa watu fedha, amewapa watu mitaji, alafu baada ya muda wamerudi wasema, ya Rasulullah, mtaji ulionipa umefika hapa. Mwakani naye anatoa kumpa mtu mwingine. Lakini unampa mtu 50,000, 200,000, 300,000, 50,000 akafanya nini? 300,000 akafanya nini? Tahadharini, mlio na uwezo wa kutoa zaka, watafuteni wataalamu wa zaka, kwa sababu mna dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, mali zake kazichuma vipi, kazitumia vipi. Kuchuma uchume halali, na kwa sababu aliyekupa uwezo wa mali ni Allah. Mabwana, hakuna mtu amezaliwa yeye ndio bora wa kujua mahesabu wala wa kujua utajiri. La, lazima utajiri unatokana na Mwenyezi Mungu. Kule kukosa pesa watu wengine ikawa hana uwezo wa kutoa zaka, si kwamba wametaka, ni Allah ndiyo kapanga kwamba grupu hili liwe na kiasi hiki liwasaidie kiasi hiki. Kuna hadithi moja ndefu ya Abu Dharr al-Ghifari, Mwenyezi Mungu amewabembeleza waja wake kwa kuwa ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi, mwisho akasema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin fasaluni kulla wahidin minhum mas'alata la ataituhu ma indi wala yanqusu dhalika illa kama yanqusu al-mikhyat au al-makhit idha udkhila al-bahra. Asema nyinyi waja wangu msilalamike mkaona wengine nimewapa wengine sikuwapa. Mimi nawajua vizuri zaidi nyinyi. Angekuwa wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, majini na watu wote wangesimama siku moja, na ikawa nikawaambia siku fulani ndio siku ya kujibiwa maombi yenu. Wakaomba kila mtu pesa anazotaka, akaomba kila mtu utajiri anaoutaka. Kama ni mtu wa mifugo akapewa mifugo anayotaka, mali akapewa mali, meli akapewa meli. Kila mmoja katika wanadamu wote nikampa kila mtu kiasi ambacho hakuna uwezekano wa kuomba tena. Ningewapa nyote na wala msingepunguza vilivyo mbele yangu chochote, isipokuwa mapungufu hayo ni sawa sawa na mtu aliyekwenda pale Kigamboni akiwa yuko kwenye feri anavuka, alafu akaamua kutumbukiza sindano ya kushonea uzi ili maji ya bahari yapungue. Yanapunguka vipi? Hivyo ndivyo Mungu Mwenyezi Mungu anawaambia hadhi a'malukum, hayo ndiyo malipo yenu, uwafia lakum, nimewalipa. Faman wajada khaira dhalika falyahmidillah waman lam yajid ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Atakayekuta nimempeleka peponi namshukuru Mungu, lakini atakayekuta kinyume cha hivi nimempeleka motoni na ailaumu nafsi yake. Wan malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa.
Mali zetu tumezichuma vipi na tumezitumia vipi? Mali zetu kuna fungu la Mungu linatakiwa litolewe, na nishawahi kuelezea hapa, isije ikafahamika zaka ni kwa matajiri walio na mali tu. La hasha lillah. Zaka ni kwa kila ambacho kimevunwa kisheria, kimepatikana kisheria. Mifugo ina zaka, kilimo kina zaka, hata uvuvi una zaka. Lakini bahati mbaya watu wanawang'ang'ania matajiri tu, wakilenga mashekhe wanawalenga matajiri. La, kuna watu ni wakulima, wanalima kuweza kulisha hata Tanzania, hawaulizwi zaka yao na wala haijulikani inapatikana. Sisi mashekhe ni masuhulia kwa wafugaji kuhusu zaka. Sisi mashekhe ni masuhulia kuhusu wavuvi. Sisi mashekhe ni watuhumiwa kuhusu watu matajiri ambao wana wastani wa kutoa zaka, tuwaambie tunang'ang'ania matajiri wakuu. Lakini masharti ya wewe utakayeitwa kufanya mahesabu, muulize mali zako ndugu yangu ni za halali. Ukiona ni shida basi mpigie mahesabu tu, lakini haitokubaliwa. Au lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'a minhum alghaniyu. Mali zako umezichuma vipi na umezitumia vipi? Watumiwaji wa mali ndugu zangu ni alfuqarau kwanza. Utaratibu ni huo, kwanza ni mafakiri, na tulimuelezea na mashekhe kina Abdallah wanaelezea hapa kuhusu mafakiri ni kina nani. Fakiri ni yule ambaye akiamka asubuhi yeye na familia yake hawatopata chakula, kila siku lazima atoke, asipotoka nyumbani hakuliwi. Tukishawatosheleza hawa mafakiri, tutakwenda kwa maskini. Maskini ni nani? Ni yule ambaye kodi ya meza inahitajika apate shilingi 10,000, ana shilingi 3,000, lazima huyu apewe zaka. Sasa wakati mwingine ukija na hizo sadaka zako unawapa watu wala hawastahiki, bado umepoteza bure. Ndugu zangu katika iman, masala manne haya ni wajibu wa kila ambaye ana uwezo wa kutoa zaka atoe zaka. Kuna watu hapo Kariakoo sokoni ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wanavyo viwango vya kutolewa zaka. Kama hujui, tuite, waite watu wa mahesabu wakuambie ni kiasi gani kinatolewa zaka. Kama sikosei, mwaka jana ilikuwa ni milioni 2 kwa 100,000 kama sikosei na 90,000. Kama nitakosea si mahesabu yangu, lakini ninachotaka kukusudia mimi uondoke hapa kwamba kila ulichonacho katika mali yako kuna haki ya Mwenyezi Mungu, lisaili wal mahrum. Kuna watu wanaomba na kuna wengine ukiwaangalia tu wanasema mimi kuomba sitoomba, heri nife. Na hiyo ndiyo jamii ya watu wengi. Tukianza labda na walimu wa madrasa, kuna watoto mayatima majumbani, hawa hawezi wakatoka wakamjua mtoa zaka ni nani. Ni wewe na jopo lako la wafanyakazi wako nyumbani kwako, uwatafute wanaostahiki kupewa zaka, uwape zaka ya mali yako ili uondokane na dhima ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hatomuacha ambaye hatoi zaka. Ndugu zangu, zaka inatolewa kwa mpango huo, lakini kwanza isafike mali. Ikisafika mali itolee zaka. Mali haikusafika, usiwe na haja ya kutoa zaka, unamdanganya Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa aqimus.